Oh.
Hakuna.
Mjomba.
Vipi unasema?
Nimefurahi.
Gari.
Ndugu yangu Mtenje Albano Juma, fundi wa kandanda, mtaalamu.
Niambie. Naam, shwari. Eh bwana.
Vipi bwana?
Mambo vipi?
Off season vipi?
Kwema.
Karibu sana.
Mipango inaendaje?
Alhamdulillah.
Nakuona nimefurahi bwana.
Ndio.
Bwana
Nami nimefurahi kukuta mzee wangu. Nimefurahi kukuta.
Mtenje wewe ueleze bwana mwenyewe. Furaha kiasi gani kukutana na mwamba wa Umalila fahari ya Itete?
Naam. Ah, kwanza na enjoy, namsikia katu.
Unasikia oi!
Eh bwana.
Leo umekutana naye. Ni mara yako ya kwanza lakini kukutana naye.
Nimefurahi sana. Mara yangu ya kwanza kukutana naye, lakini sio mara ya kwanza kukutana naye, lakini kwa ofisini kama hivi ni mara ya kwanza.
Kuongea.
Lakini huwa tunakutana.
Ndio.
Na yeye mwenyewe aseme umekutana na Mtenje Juma Albano, kapteni wa boli pale
Mtu hatari sana.
Ndio.
Mkwakwani wanamjua.
Ni kweli. Unajua Mtenje ni miongoni mwa wachezaji wazuri wazawa. Nimetangaza muda mrefu ligi ya Tanzania na miongoni mwa wachezaji wazuri ambao nimewatangaza ni yeye akishika dimba.
Mtenje
Anajua boli. Yaani ukienda Tanga pale wenyewe wanakuambia watu wa Tanga baada ya Iniesta anayefuata ni Mtenje.
ni Mtenje.
Yuko na shabiki yake mmoja anaitwa Makanyaga.
Makanyaga.
Anajichora namba 3 hapa, anakaa juu pale Mkwakwani yule, anageukia uwanja mgonga, amechora namba 5 zake Mtenje. Anaweka jina moja tu Mtenje. Anamkubali na anatanga anamkubali. Na by the way, mimi naheshimu sana uwezo wake. Na nimetangaza mechi zake nyingi, anacheza vizuri, anacheza kama kiungo, anaanzisha timu, ana dictate timu icheze inavyotaka. Ni Mtenje pekee ambaye wagosi wakaya wanaweza kuja kucheza kwa Mkapa, wachezaji 80% wakawa wameflop, siku wameshikwa ulimi tai. Ukamwona pekee yake anafukuta kati pale. Anachukua mali, anaanza, anageuza uwanja, anapambana na watu ambao ni bora. Unajua mtu bora anapambana na watu bora.
Sahihi.
Yeah.
Yes.
Ukiona Coastal imekuja Dar es Salaam, sasa sijui anatafuta nini. Kwa Mkapa pale wala. Ikija pale anaonekana yeye tu ile wakati. Na ukimtangaza Mtenje Albano Juma anapiga huku na jezi yake namba 3 Usinga hapa. Kwenye vita zote yupo. Anajaribu kutako, anajaribu kuchukua mipira kwa wapinzani. Wewe fikiria huyu kuna siku katikati pale ameshikana na Aucho, kuna mtu anaipiga huku yule wa kigeni wale kile. Kwa hiyo ni mchezaji bora sana.
Sasa nimegundua kitu. Ana kitu atafika mbali.
Umegundua Zaisha wala mimi niruhusu sasa haya ambayo watu wanatamani kuyajua.
Nataka nimhusishe.
Kwa Zaisha. Bwana jiko ile hapa sasa.
Sasa hapa nimekuja na vitu vingapi hivi? Wewe unaweza kutafuna karanga ukapiga mbuzi.
Sema Angali anakuambia mjomba, huwezi ukatafuna karanga afu ukapiga nyuzi.
Jambo moja. Jambo tufanye jambo moja, jambo lingine tafuna.
Hapo mjomba anakufunga mtaka mjomba. Katika mwanangu Mtenje.
Sawa, tumalize hili tutakuja ile ya kwanza.
Kwa tuanze na interview.
Tuanze na interview kwanza.
Watanzania wanatamani kujua bwana, watu wamjue Mtenje ni nani.
Maana sijaoa.
Karibu sana Mpenja TV.
Karibu sana bwana.
Shukrani sana.
Tupe kwanza maua yetu mbele ya mkurugenzi, tupe maua yetu.
Karibu sana, tumefurahi kuona bwana.
Kiukweli kwanza kabisa naweza nikasema jambo moja kwangu mimi ni kubwa, ila sijui kwa Tanzania. Mpenja kama Mpenja anafanya kitu kikubwa au amefanya vitu vingi, lakini hili la yeye kusimama kama Mpenja apongezwe.
Ape maua yake.
So wote ambao wanafanya hivyo.
Sahihi kabisa.
Mpenja amefanya vitu vikubwa vingi sana. Kwa hiyo mimi kwangu mimi naweza nikasema apewe maua yake na Watanzania wamwangalie. Kweli ni kitu kikubwa.
Na hiyo kufika hapa kweli ni kubwa kwako.
Ni kubwa kwangu. Sio wote ambao Watanzania tuko ngapi? Wai Mtenje.
Ni Mtenje.
Mimi nina kitu na ana kitu. Kwa hiyo hivyo.
Sawa. Sawa bwana, karibu sana kwenye chumba chetu cha sindano ili tuweze kupata maoni yako.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Yes, tuko naye hapa sasa Mtenje Juma Albano, captain wa timu ya Coastal Union, wagosi wa Kaya, wengine wakiita wana Mangush, na amefika hapa tayari katika ofisi za Mpenja TV tuweze kupiga naye story, na kuna yale ambayo natamani kuyajua kutoka kwake ambayo haujawahi kuyasikia popote, atafunguka hapa hii leo, na amekutana na mkurugenzi mtendaji mwenye Baraka Adson Mpenja, ataniambia pia tena ni furaha kiasi gani kukutana naye na mengineyo mengi ambayo natamani kuyajua kutoka kwake Mtenje Juma Albano, utayasikia hapa katika mahojiano yangu mimi na yeye. Mimi naitwa mtaalamu Jade Z za Ali Shentembo, niite Jado. Nikukumbushe tunadhaminiwa na Bob Park Movie and Series. Fika pale Kinondoni Studio na Sinza madukani ujipatie huduma ya movie kali na mpya kutoka kwao, lakini pia Mwanza na Dodoma hamjasahaulika, unajipatia movie kutoka kwao Bob Park Latest Movies and Series. Lakini pia K4S Security, hawa ni mabingwa wa ulinzi, wanakupa huduma bora ya ulinzi kutoka kwa ukitaka ulinzi binafsi, kwenye harusi, ulinzi wa makampuni, majumbani na kadhalika, wanakuhakikishia ulinzi uliotukuka. Lakini pia itakuwa mchoyo wa fadhila nisipowataja wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja hapa nchini Tanzania. Hawa ni Simba wa Bahari. Silent Ocean, safirisha mizigo na Silent Ocean ili uweze kujihakikishia wepesi wa gharama na matumizi, unaokoa muda ukiwa na Sheikh. Ushawahi kusafirisha mzigo kutoka China, Dubai au Marekani? Ushawahi kusafirisha mzee?
Swali gumu.
Salamu alaykum bwana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunaambiwa salamu kabla al-kalam.
Ni kweli.
Ni kweli.
Yes, sahihi.
Bwana, karibu sana Mpenja TV.
Shukrani sana, shukrani.
Na umeingia tu umekutana na Baraka Adson Mpenja pale bwana. Mpenja huyo hapa. Nadhani ilikuwa ni mara yako ya kwanza kumuona bila uliniambia. Furaha yako ipoje kumkutana na mwamba Umalila? Maana unasema unasikiaga tu zile hoi.
Kwanza nimejisikia vizuri sana kukutana na Mpenja pale. Kwa always kwa nasikia tu oh yes, ni hatari huyu.
Weka ndani.
Yes, yeah. Nimeenjoy kusema kweli. Nimefurahi sana kumuona Mpenja.
Bwana, karibu sana na tunataka uwe free. Tunapiga story za kimichezo lakini pia kukuhusu wewe. Kuna shabiki mmoja wa Coastal Union, kindakindaki, anapenda sana kujichora jezi namba, anajichora jezi, amejichora namba 3 mgongoni. Anajichora chora sana na ulishawahi kumposti kupitia ukurasa wako wa Instagram. Nakumbuka caption uliandika, nafurahi kuyaona haya kabla sijafa. Anaitwa Makanyaga. Alifanya interview na kupitia mic hii hii ya Mpenja TV na Jenny Kishai akasema, yani kiungo yoyote unamjua wewe nchi hii, wa kwanza ni Mtenje Juma Albano. Kwanza unamjua na pengine wala ushawahi kukutana naye?
Namjua, namfahamu vizuri tu na nilishawahi kukutana naye. Namfahamu.
Ulizungumza naye nini baada ya kukutana? Kwa sababu ushawahi kumposti kupitia ukurasa wako wa Instagram.
Nakumbuka first time naona ile ilikuwa ni mechi ya Coast na Yanga kwa Kwani. Muda kama saa 6 hivi nikatumiwa picha. Kuna mshikaji fulani alinitumia picha. Dai bwana, huko Mkwakwani sio poa. Kuna muoni kajichora hivi na hivi. Kucheki hivi kwa simfahamu. Kajichora Mtenje da, yani kwanza nilitokwa na machozi, jambo la kwanza. Tokwa na machozi, machozi fulani vya furaha, unajua kwamba kuna mtu anakukubali kiasi gani.
Ya furaha.
Unajua sio rahisi, unajua wachezaji wengi wanacheza Tanzania lakini kuchora inakuwa nadra. Sometimes ukifuatilia kama kuna Fei, mimi, sijui mwingine ni nani, lakini sina kumbukumbu, lakini vitu ambao ni watu ambao nimeona ni wao.
Anawakoba ya.
Ni wao. Kwa nilivyoona mara ya kwanza vile, afu nikicheki ni mechi kubwa naenda kucheza kwa nikasema hapa leo afe kipa, afe beki.
Afe beki.
Wajinga situfunge wale. Kwa sababu inakuwa da mpaka watu wanajichora kama vile, na maana kwangu mimi ile mechi ilikuwa kubwa. Nikasema kuna vitu watu wananidai.
Ilikuwa mechi na timu gani?
Yanga.
Na ilishaje?
Ile mechi nakumbuka nafikiri tulifungwa goli moja. Mbili bila nafikiri, 2-2 tulifungwa. Lakini ilikuwa kwa mtiti. Kwa tafu hatujafungwa tu ile rahisi rahisi. Basi ile mechi mimi nilienda pale nikaa najiona kama giant. Sina watu unajua nikubali tunajichora kama vile.
Alafu muda huo una usinga wa kapteni hapa.
Yani walinipa kazi unajua.
Lakini shekhe wanasema pale Mkwakwani, tuseme tu Tanga nzima kwa ujumla, Mtenje ndio kama mfalme pale. Na sio wanasema, ndio uhalisia.
Sijui ni kujibu nini, lakini mi naona wanazungumza maneno yapo na naona kusema nafurahi and I enjoy kisikia vile, na hamna mchezaji ambaye hapendi sifa nzuri wala sifa mbaya. Inapokuja sifa nzuri jipange kwa sifa mbaya, inapokuja sifa mbaya jipange kwa sifa nzuri. Kwa hiyo mimi napokea yale nikiambiwa Mtenje kuna 1 2 3 na enjoy na najua kabisa kwamba kitu ninachofanya watu wanapenda.
Kwa muda mrefu watu tumekuona ukiwa pale Coastal Union na ni muda mrefu kweli kweli umechezea pale. Lakini wapo wale tu ambao wanajua bwana Mtenje anacheza Coastal Union. Hawajajua hasali zake hapa kabla ya kufika Coastal Union. Alipitia mangapi magumu mpaka anafika Coastal. Kwa ufupi sana, mpaka unafika Coastal Union, na ni kweli umecheza tu Coastal Union, haukucheza timu nyingine before kabla kuja Coastal Union?
Ya, ni kweli nimeanza tu Coastal Union mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nilikotoka nilitoka kwenye timu za chini, timu za nyumbani, Maramba, kuna timu moja inaitwa Liverpool, Mbamba Coffee pale. Ndio nimekulia kulia pale, nikaja City Center, nikaja timu B, Timu B Coast ilianza 2013 nafikiri, 13 14 tukachukua World Cup. Ndio ikawa hapo nitolee.
Yaani umetoka tu Maramba ukaenda Coast B, Coast ya wakubwa.
Yaani ni B senior.
Na kwa muda wote huo ni mpaka hivi sasa upo senior team.
Mpaka hivi sasa niko senior team. Lakini katikati hapa nilisafiri, niliendaga South Africa, kuna timu moja inaitwa Jomo Cosmos. Nilienda kule majaribio, nikapita. Nikakaa, lakini mambo ya contract timu ikashuka daraja.
Na mimi ndio ilikuwa swali langu hasa nilikuwa nakuja hapo. Hilo dili lilifia wapi hapo na nini kiliendelea Mtenje?
Hapo bwana, kwanza nikuanzie mwanzo kidogo tu. Nilivyopandishwaga timu kubwa, nilibahatikaga kucheza mechi tatu tu kwa sababu ninapandishwa nilikutana kina Jerry Santo, ni wachezaji ambao hatari sana. Taga kina Bobani, kina Juma Nyoso, kina Odula. Kwa hiyo nafasi sikupata ya kucheza. Kukaja kukaa kuna dili la kwenda South Africa. Mimi nikasema hapa mimi sina nafasi sipati hapa. Ngoja niende katafute changamoto sehemu nyingine. Kaenda South Africa. Uzuri wa kule kiukweli nilikubalika. Nikaja nikapata mkataba wa awali na ile timu Jomo Cosmos. Nikakaa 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 nikawa sasa kuunga na timu, nimekuta timu iko kwenye mashindano. Ni ngumu ujue, ufika hapo umekuta watu lazima utulie, relax. Lakini sasa nimeenda mimi dirisha, yani nimeenda mimi ilikuwa timu inaenda chini, inaenda kushuka. Kwa hiyo ikawa ni ngumu kwanza kucheza foreigner na nini. Kwa hiyo timu ikaenda mpaka ikaporomoka. Kwa kuporomoka ikawa tunafanya mipango mingine mingine pale kucheza daraja la kwanza, sijui wakala wangu mimi akawataki kucheza daraja la kwanza. Nataka lazima nicheze
Ucheze ligi kuu.
Premier. Kwa tukaenda tukashindana tu vitu vidogo nafikiri, nikarudi nyumbani. Hasa kipindi narudi nyumbani ilikuwa timu kwanza ilikuwa ishashuka. Kipindi narudi nyumbani timu inataka kupanda sasa Coast. Makweli nilikaa timu ilivyoshuka nikaa nimekaa tu sina timu. Tunahangaika kutafuta timu nyingine. Kwa hiyo kidogo inakuwa kwa wenzetu kule kupata timu kirahisi ni ngumu mpaka uwe na CV, yani umecheza team, national team, umecheza ligi kuu. Sasa kipindi hicho mimi ligi kuu sijacheza, sijacheza national team. Kwa hiyo ikawa ngumu kupata timu. Nje huwezi kupata timu kama una CV ya national team au Premier.
Hivyo vigezo.
Kwa mimi itabidi sasa nirudi, kurudi ndo nikakuta Coast inapanda ligi kuu chini ya Juma Ramadhani Mgunda, Guardiola mene sio?
Mgunda.
Kwa hiyo nafika pale Mgunda akanambia bwana hapa usijali mwanangu, utacheza hapa hivi na hivi. Fanya mazoezi, lakini nilikuwa nafanya mazoezi kwa sio chaguo la mwalimu kwanza, kwa sababu kuna watu walisajiliwa kipindi hicho akina Chuji. Wachezaji wakubwa walisajiliwa Coast.
2010 na ngapi?
Ilikuwa 2019 Coast yapanda ligi kuu. Kwa pale uzuri wa mwalimu wa Mgunda ni mwalimu fulani hivi ambaye hata ufenyeje ukiwa mzuri kwa timu yake, ukimsaidia kidogo tu anaamini huwa ana kitu atanisaidia. Mimi nakuja hapa nilikuwa sina nafasi kwenye timu yake, lakini alikuwa anajua mchango wangu. Kwa nikaenda nikaenda nikaenda, timu imepangwa vizuri, nini fresh. Kesho kutwa mechi na Lipuli, mechi ya kwanza. Leo hii tunacheza mechi na Sahare All Star kama unajua ya Tanga. Mimi niko kwenye kikosi cha pili, lakini kikosi cha pili sichezi.
Okay.
Cha kwanza kina Babu Chuji huko nini, lakini cha pili mazoezini pia nilikuwa sichezi. Naelewa, lakini pressure ilikuwa Mkwakwani, timu ipanda ligi kuu na wachezaji.
Nakuelewa. Wengi.
Kwa hiyo mimi nachukuliwa huyu bwana under 20 huyu sijui na nini, basi mimi nikaa nimekaa. Leo mechi timu ikacheza mechi pale, mimi niko sabu. Imeenda imeenda imeenda, wamedraw mpaka dakika kama 80 hivi. Baada dakika 10 Mgunda akaniambia mwanangu jiandae uingie. Niko nikapasha pasha pale kama dakika 85 hivi. Mimi nikaingia. Kuingia na kuingia mechi hiyo tukapata penalti. Mimi nikajilipua.
Ukaenda kupiga wewe.
Kaenda kupiga mwenyewe penalti. Kachukua mpira, yani sijui ilikuwaje yani, kaenda kuchukua mpira nikaeka nikatia kamba. Sasa mashabiki wakaanza.
Watu
Nilicheza vizuri, mashabiki wakaanza bwana, mbona Mtenje?
Ana kitu?
Lakini unajua pre-season nzima ile ilikuwa ni unajua kuna mamechi tunacheza kwa mimi niko nje. Sasa imekuja tu ile yani watu wakasema mbona Mtenje alikuwa anacheza lakini mbona bwana hebu hapana sio kweli jamani, Mtenje Mtenje Mtenje. Sasa kesho kutwa mechi na Lipuli.
Sio unaelewa?
Ndio.
Kesho kutwa mechi na Lipuli bwana. Niko benchi. Nikaanza kuamsha simu sasa. Chukua simu, mama bwana, jiandae hapo utaniona hapo Azam TV bwana. Niko benchi bwana. Mshikaji wangu ndio hivyo, unajua vichumba chumba vya zamani nini, unaona unapiga simu mchumba wangu bwana, ndio maisha ya wachezaji bwana, baadhi ya wachezaji ndio hivyo. Leo ndo kwa mara ya kwanza unapo ligi kuu. Ligi kuu kwa mara ya kwanza unapigia shikaji zako, sijui nini nini vile au sio bwana. Naamsha simu, jamani leo niko benchi basi, sio kwamba naanza, niko benchi.
Bwana leo mniangalie leo. Kwa lolote linaweza likatokea.
Lolote linaweza likatokea. Kweli mwanangu, Mungu si Asumani, wazee wakakaa wanaangalia mechi. Kweli na kweli bwana, mwalimu akafanya sababu. Nikaingia. Na watu walikuwa hawana imani na mimi, hawajawahi kuniona hata siku hii moja nacheza mechi za kirafiki.
Moja. Mpaka unavaa usinga wa kapteni, umepita hapo, umepenya penya hapo. Ilikuwa ni safari ya namna gani mpaka unakuwa kapteni rasmi wa Coastal Union, na kuna ugumu kiasi gani kuwa kapteni wa timu? Sababu mwenyewe nimecheza mpira shaka. Kuwa kapteni una mambo mengi, na kuna ugumu kiasi gani kuwa kapteni wa Coastal Union?
Kwanza kuwa kapteni bwana wa timu sio jambo dogo, jambo kubwa. Lakini kwangu mimi haijakuwa rahisi tu kuwa kapteni. Unajua kapteni tena unaangalia una vigezo gani. Kwa hiyo mimi nahisi ni kujiamini kwangu na boli langu ninalopiga kwa wanatanga, wakasema bwana mtoto wetu anaujua na awe kapteni wetu.
Anaujua.
Kwa hiyo mimi nikawa kapteni, lakini sija tu kapteni kirahisi rahisi. Nilipenya kwa kupenya, sijapenya kwa njia za panya, nilipenya kwa njia sahihi. Nafikiri kapteni mkuu alikuwa Kasilasi, akaondoka Kasilasi, akaja Mwamnyeto, alivyoondoka Mwamnyeto alivyokuwepo nikawa mimi kapteni namba 3. Lakini walivyoondoka Mwamnyeto na Lianga, mimi nilikuwa natakiwa ni kapteni mkuu, lakini nilizingua.
Ulizingua.
Nilizingua kusema kweli, nilileta miausho, nilichelewa kambini, alafu yaani kuna issue nilizingua, issue ilikuwa kubwa. Kwa watu wakasema wewe hafai kuwa kapteni. Kwa akawa kapteni Salim Kipemba. Mimi nikaja nikaambiwa bwana kapteni namba 2. Na kweli nilijua nimezingua, nilienda nikawaomba radhi, mambo yakaisha pale. Kipindi kicho alikuwa Mgunda, Mgunda usimletee miausho. Kimletea miausho na kuletea miausho.
Okay.
Basi mambo yakaishaisha pale, tukacheza cheza, mimi nikawa nimekunjua. Tukacheza pale fresh, msimu umeisha, aliondoka Kipemba. Kuondoka Kipemba nafikiri sasa pale ndo nikawa kapteni mkuu. Viongozi wakasema bwana huyu kapteni mkuu.
Huyu ana kitu. Sawa, nataka tupige story nyingi sana. Lakini hii inakuhusu wewe sasa. Mtenje umekuwa ni kapteni ambaye tuseme tu ni kiungo ambaye unacheza ngumu sana. Yaani tough. Bwana weka tuweke. Ukiweka mguu unaweka mguu. Pale katikati shekhe umekuwa bwana wewe kama sijui nitolee mfano wa kiungo gani kule nje, lakini unacheza tough sana. Kwa nini ngumu sana Mtenje?
Wewe umeniuliza swali lakini kabla kukujibu na mimi nikuulize. Kiungo gani duniani ambaye anacheza rahisi ambaye unamjua?
Lakini bwana we ngumu yako hiyo inaambatana na matukio.
Hapana. Kiungo always lazima kwanza utawale eneo lako. Yaani ushamwonaga Simba, mfano sio Simba team, Simba mnyama porini akiwa anawinda, anaenda ki nanio hivi. Anaenda ki giant. Anaenda kinanio. Kwa hiyo wewe hakikisha kama ni kiungo, eneo lako la katikati kwanza unalitawala wewe kabla mwingine hajalitawala. Kwa lazima utishie kwanza pale. Kisha afu ndo unaanza kupiga mpira mwingi. Ukianza na mpira mwingi unaweza ukafeli kwanza. Lazima uwe na plani. Kwa hiyo plani zangu ni hizo, kwanza nakupiga kiatu. Baada ya kiatu tunakuja tunacheza mpira, tunakutia kamba na maneno mengi unapata.
Kwa nini sasa viungo wengi mnakuwa lazima uweke yako kwa ugumu kidogo, mtu akija au ndo mikwala bwana, ukiweka mguu unamwekea kidogo ngumu hiyo.
Mimi naweza nikasema unajua viungo always wanakuwaga sio wanyonge. Kwa hivyo angalia viungo wengi duniani, hata Tanzania hapa kuna kina Fei, kuna kina Bajana, kuna kina Mkude hao, Ndemla, sio bana, sio viungo dhaifu. Ni viungo ambao hatari. Sio bana. Kwa lazima ili aenjoy sehemu yake, lazima uhakikishe umefukuza watu katika eneo lako. Uko mwenyewe una enjoy. Unajua mimi napita hapa, napita hapa, napita hapa, natawala mimi. Kwa hiyo mimi napenda sana kutawala.
Hiyo tu. Kuna mechi moja hivi nakumbuka, ilikuwa mechi ya Coastal na Young Africans, ambapo ndio mechi ambayo ilisemwa sana. Ulicheza Ngumu sana pale katikati. Nakumbuka kutana Yannick Bangala, kaeka mguu ukamchezea rafu ile, ulipewa kadi ya njano. Watu wakaza apewe nyekundu huyo bwana, angemuumiza. Ile mechi ilivyoisha maneno akawa mengi, lakini kuna sehemu tulizungumza ukasema umemwomba Bangala msamaha. Bangala anazungumza sana lugha mbili, Kiingereza na Kifaransa. Umewezaje kuongea na Bangala tena kwa simu? Umetumia lugha gani kati ya hizo mbili? Mtenje Juma Albano, ama uliwafunga watu kamba?
Kwanza sijui hata nikujibu nini kwa sababu swali hili bwana haliishi. Hili swali halijawahi kuisha.
Halijawahi kuishi.
Always mtu atakuuliza kuhusu Bangala nini na nini, rafu ambayo nimecheza kule. Of course haikuwa rafu nzuri au haikuwa mchezo mzuri uliofanya. Lakini mwenyewe nilikiri. Kusema kweli nilimpigia simu. Lakini mchizi mimi nilikuwa najua, unajua Wakongo wanaongea sana Kilingala, wanaongea Kifaransa, anaongea Kiingereza. Kwa mimi nikanahisi mchizi anajua Kiingereza. Na Kikongo pia, si ndio Kifaransa, si ndio? Kwa nikanahisi anaongea. Kwa mimi nikampigia simu kama nimejipanga kizatiti kwamba hapa mimi napiga French, napiga English, akitaka Kilingala pia baridi, kwa sababu mimi nimekaa na Walingala.
Kwa zote hizo zinapanda.
Kwa Costa anakuja wa Kongo kibao na tunaongea Kikongo, ananifundisha mpaka nikawa najua mpaka najua Kifaransa. Kwa hiyo nikajipanga vile uso bwana kwamba lazima mchizi atakuwa anaongea hivyo. Kwa hiyo mimi nikaamsha simu baada ya mechi ilivyoisha pale, nikaamsha simu, nikampigia king king naita pale. Hello, hello, how are you? I'm good. Who are you? Ambia captain of Coastal Union. Ah, Kapi, mambo. Kaja kumbe mjinga anajua.
Ako kwa Kiswahili sasa.
Anajua. Sasa mimi nikasema wewe hajui Kiingereza nini huyu? Kumbe anajua, lakini naye Kiswahili pia ana nini?
Anapenda pia kuzungumza.
Anapenda kuzungumza Kiswahili kwa sababu yupo Tanzania. Tanzania tunajua Kiswahili tena ndo lugha yetu. Kwa
Kwa hiyo ukapata kitonga cha kwa Kiswahili.
nikapata kitonga pale mwanangu, nikaongea naye fresh yani, kwa mambo akaenda fresh tu pale.
Mlizungumza nini siku ile?
Tulichozungumza pale, nilimwomba tu radhi kwa kitendo ambacho kilitokea, sio kitendo kizuri. Alishangaa akaniambia Tanzania wana karimu sana, kwa hiyo nimefurahi kusema la kweli kuona umenipigia simu na unataka kunijulia hali na nini, kwa alienjoy kusema kweli, alifurahi. Na akasema Kapi, nimekusamea maisha. No problem. Nikamwambia basi shukrani sana.
Na baada ya pale mkawa mnawasiliana tena vizuri kabisa.
Baada ya pale tukawa tunawasiliana vizuri, lakini kukawa kuna utata ambao ni kama vile niliua. Tanzania, unajua Tanzania kuna waelewa wengi, kuna wengine sio waelewa.
Ilikuwa story kubwa sana ile.
Yeah, of course, lakini nahisi mimi nilifanya kitu lakini ilikuwa fundisho kupitia mimi. Nilifanya kitu kwamba ilionyesha hata Watanzania wengine kwamba msifanye kitu ambacho alifanya Mtenje. So wajua sasa hivi mpira umekuwa uko wazi sana. Kwa hiyo pale Watanzania wengi wali blame Mtenje hajafanya kitu kizuri, amefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini baada ya pale nilivyoona vile, mimi nikakaa chini nikachekecha akili yangu. Nikaona hapa nilimwomba msamaha akakubali.
Watanzania bado.
Watanzania wanachotaka wao labda nahisi sijui nini. Mimi nikaona ngoja niombe msamaha kwenye jamii. Si nishamwomba msamaha mwenyewe fresh, mimi nikaomba msamaha kwenye jamii. Nikachukua picha yangu pale, nilikuwa niko na Bakari kwa sababu sijabahatika kupata picha yake Bangala. Nilikuwa niko na kapteni Mwamnyeto. Tulitokea kwenye picha fulani hivi, tulipigwa picha fulani, ilikuwa nzuri tu. Nikatumia ile picha sasa kuomba msamaha kwa mchezo ambao wa jana ambao ulitokea, ilikuwa sio mzuri na nini. Kuomba msamaha pale. Baada ya pale picha nyingine nikapini comment kwa sababu comment kwa nyingi za matusi. Baada ya ile picha ile nilivyopost nikaachia comment. Baba. Acha.
Ilikuwaje?
Noma, noma.
Lakini watu walielewa, maana hiyo baba watu walielewa ama bado wakaendelea kulaumu?
Wapo problem, wapo ambao wali understand. Kwa hiyo yani nafikiri nilipata message nyingi za good player. Umefanya kitu kizuri.
Uungwana.
Umefanya kitu kizuri na mchezaji mkubwa always lazima atambue makosa yake. Lazima wazungu wanaita ku apologize. Sio? Kwa apologize, mimi nika apologize. Sasa bana fresh, wengine akacomment wewe mbwa sijui ukija da utakoma.
Tunakungoja da.
Tunakungoja da, vitisho vingi unajua vile. Sikubahatika kujibu mtu. Ila message nyingi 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 zilikuwa tunakupenda. Amna yani baada ya kuomba msamaha Tunakupenda, umefanya kitu cha ungwana, umefanya hivi na hivi, huo ndo mchezaji mkubwa na nini.
Yeah.
Pale mimi nilifarijika kiukweli.
Sawa, hilo bila shaka kila mmoja ashatambua kwamba mpo sawa hivi sasa. Wewe ndio ulicheza. Ulishawahi kuchezewa rafu ambayo wewe mwenyewe hautakuja kuisahau?
Yes.
Ilikuwaje?
Na sio mtu mmoja. Wapo watu ambao nilichezea rafu noma.
Rafu zipo nyingi lakini kuna ile ambayo ukicheza hii bwana hii noma.
Hii noma. Ipo na mtu ambaye alinichezea rafu yupo, alikuwa sasa hivi kwa Yanga, alikuwa Mudathiri Chamazi pale kabla hajaondoka. Alinichezea, lakini unajua alikuwa nahisi alikuwa ametoka jasho. Yaani alikuwa ni haja. Ya unajua unaweza ukachezea rafu. Lakini mimi zangu kuchezea rafu. Yaani sijajua kama umeumia kiasi hicho. Lakini mimi nikasijajali nimeondoka. Unanielewa? Kwa sasa alinichezea rafu lakini mwamuzi hajapiga filimbi. Baadaye mwamuzi alivyoona niko chini ndo akapiga filimbi. Na hisi ndo akaja. Kuja pale muda akaniangalia tu, bahati mbaya, unajua. Pemba, bahati mbaya. Ushafahamu?
Bahati mbaya hiyo.
Ushanifahamu. Mimi kaonyesha dole tu fresh, haina noma.
Poa.
Lakini moyoni mwangu baridi.
Umeweka kitu.
Nikasema baridi, haina noma. Tukaenda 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 bwana, Mungu si Asumani. Bwana akapata mpira akataka kupiga cross, ule mpira ulikuwa pembeni pembeni hivi kidogo. Babangu ni hata picha ukitaka nikuonyeshe nitakuonyesha.
Ukatia ngumu.
Nilivyoenda, yani uwanja wa Limaka. Ha! Nilienda kinoma noma. Kweli picha nayo shehe wangu.
Kwa na ulidhamiria.
Nilizamiria ile rafu kusema kweli.
Lakini zile zinakuwaga ni nini, ni tempa ama kwa sababu ukija kukaa baadaye unasema sio mchezo wa kiungwana.
Picha hii hapa nilikuwa nayo.
Halo bwana.
Mimi nilizamiria kweli. Shehe wangu.
Hii kweli ulidhamiria. Lakini bado ulizungumza naye.
Baadaye tulizungumza. Baadaye sasa tujazungumza mechi ilivyoisha tufunga nazungumza nini? Na hasira zangu tumefungwa, nimecheza alafu na mimi nikaenda nikalipiza fresh. Umeona?
Imekuwa kama kawaida kulipiza.
Sometimes wanasemaga utakachokifanya ndicho utakachofanyiwa.
Kubali kufanyiwa.
Waislamu wana kauli yao moja ndo wanasemaga sijui kama tadini tudani nini, unajua eh? Sio wengine ni Waislamu kwa tujasoma chuo wewe utakufa kwa upanga.
Ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga.
Kwa hiyo alinichezea na mimi nikaenda baadaye nikamchezea. Lakini sio pale pale. Lazima kidogo uvute timing. Mimi na enjoy sana nikichezaga sometimes staff. Kiungo lazima uwe hivyo. Wewe kiungo gani unakuwa
Lakini unakubali hii katika fair play sio nzuri ya kulipiza.
katika fair play sio nzuri. Lakini mimi nachezaga rafu zile ambazo kabisa sio za kuumizana, na rafu zinakuwaga zile rafu za kugombania mpira. Hapa tafu. Mimi hizo ndo nacheza, sikatai. Na ndo type yangu.
Msimu umemalizika huu, tutakuja hapo kwenye masuala ya usajili. Msimu umemalizika, wewe kama kiungo, nataka zile moments ambazo kuna wachezaji ulikuwa ukikutana nao bwana kwenye kuwakaba ilikuwa shughuli kweli kweli. Nataka unitajie baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanakupa tabu sana kuwakaba na kuwadhibiti, na inakuwa ni mchezaji wa timu gani na kwa nini alikupa tabu sana. Utanitajia wangapi?
Meza nikuta sita.
Sawa, tuanze.
Mmoja bwana nilikuwa nacheza naye Coast. Abduli.
Sopo.
Yule mtoto aisee. Kumkaba yule utakuwa yani utakuwa uwe una akili kwamba kustiki hivi, kwa sababu Abduli unajua ana speed. Anakuja hivi. Kwanza. Wa pili Mahadhi. Juma bwana ukabaji wake lazima utumie akili. Juma hatari. Watatu Ayubu Lianga.
Ayubu Lianga. Na mlikuwa naye pia Coast.
Ayubu bwana yule mtihani. Ayubu anaambia, yani nakutajia watu ambao wanaambia unajua ni noma.
Wana speed.
Ukiwa namba 6 yani lazima utakutana nao na kukimbiza.
Okay.
Wanne, watatu hao?
Na watatu
Wanne ni nani huyo? Huyu top scorer huyo sasa hivi.
hao. Fiston Kalala Mayele.
Fiston. Yule bwana ukabaji wake yule lazima yani sijui ufanyeje rafiki yangu, lakini
Huyo anawatoa nishai sana kwa sababu kama wewe ni mfuatiliaji mzuri pia wa hizi mechi za kimataifa, uliona ile moment ambayo aliweka mpira mbele afu kakimbiza akachukua na akafunga goli. Yaani ni mtu ambaye ana mambio. Wewe na yeye unakutana nao sana kwake.
kwangu mimi sikutani nazo mbio. Nakutana nazo moment zake na moment fulani hivi ambazo kama una akili always mtakuwa mnafungwa. Mayele anachukuaga nyuma nini mipira nyuma ya namba 6. Anakuja sana huko, anachukua mipira, anakimbiza, kuja anapita beki anafunga.
Kwa muda mwingi anakuwepo nyuma yako.
Nyuma yangu. Kwa hiyo sometimes kumkaba mtu wa nyuma ni nadra. Unaangalia mpira ambao anakuja nao namba 8, then kuna hii space hapa nyuma. Na beki naye akifunguka kula akija hapa mbele inapigwa nyuma yake. Kwa hiyo ni ngumu.
Na kuna muda huo unatamani kumkaba.
Lakini pia unamwona da na mkabaji huku mbele kuna watu vingine.
Unamkabaje huku afu kuna kina Faisal wanakuja. Kwa ni ngumu.
Huyo ni Mayele.
Mayele hatari.
Namba 2.
Huyo namba 4.
Namba 4 ambao kwenye wale sita wanabaki wawili sasa. Tumeanzia 6 5 3 tuenda 2.
Mwingine sasa, mwingine nani huyo? Fei.
Feitoto.
Fei naye bwana kwenye kumkaba lazima kidogo una discipline, lazima una akili.
Faila Sufi yule.
Fei anajua mpira.
Mechi gani ukikumbuka kwa Fei unasema da hii mechi bwana Fei alitoa jasho.
Mechi ya kwanza Fei alikuwa, yani mechi ya kwanza Coast na Yanga Taifa. Ile mechi ile ndo tulikuwa yani ilikuwa mechi fulani ambayo siwezi kuisahau. Ile ndo nilikuwa najua Fei ni hatari. Fei ilikuwa bado hamna ile watu Fei Fei Fei. Yani aliingia Yanga uwezo upo, bado hana jina.
Bado hana jina.
Na mimi ndo naanza maisha yangu ya mpira, ndo mechi yangu ya kwanza Taifa. Nacheza na timu kubwa kama Yanga. Ndo mechi ya kwanza, yani mechi ya kwanza, unajua nikikwambia mechi ya kwanza bro, yani ile Taifa ndo mara ya kwanza naanza kufika.
Unaanza kufika.
Alafu naenda kucheza na wao, inaitwa Kuala Lumpur. Uwanja umejaa.
Una pressure muda ule.
Yaani we hey, hamna so pressure. Yaani uwanja tu umejaa, mimi pressure mimi katika timu hizi nina pressure.
Si mechi ya kwanza.
Mimi mechi ya kwanza, mimi nazungumza mechi ya kwanza kuingia Taifa.
Na ndio na Taifa pale ndo kuna mashabiki wengi.
Na ndo mechi ya kwanza, yani ndo mechi ya kwanza na Yanga. Au sio bana? Na ndo mechi ya kwanza Fei hapo alikuwa hana jina. Au sio bana? Mimi ndo mechi yangu ya kwanza kuanza kucheza ligi kuu, nafikiri mechi ya tatu ligi kuu kucheza. Nakuja nakutana na Fei, Fei mwenye njaa. Yaani yule Fei ambaye anatafuta maisha. Baba hatari. Tulikuja tuligongana. Mission guard ilipasuka na ugoko pia ulipasuka. Serious, hiyo mechi kama utakuwa na kumbukumbu angalia sikutani. Tulitoka, tulitolewa nje. Tukakaa kama dakika 2 hivi. Tukapeana mkono pale, mimi nikafanya matibabu tukaingia tena. Ila tulisumbuana ile mechi.
Unakumbuka ndo mechi ambayo ilikuwa ya kiume sana na Fei.
Na mechi ilikuwa ya kiume na Fei. Nakumbuka. Hata yeye mwenyewe nahisi ana kumbukumbu. Ni hatari sana.
Haya. Namba 1 nilikuwa najiuliza kama wanawataja au nao ni hatari. Huyu namba 1 itakuwaje? Namba 1 alikuwa anakusumbua sana ni nani?
Namba moja bwana, mtu ambaye akabiki ana usumbufu. Chama.
Chama Clatous.
Chama Clatous Chota wanamuita eh? Ni hatari yani Chama naweza nikamuelezea kidogo yani sio kwa nani, kwa ninavyomfahamu mimi. Chama ni hatari yani Chama akabiki. Chama always kwanza hatulii sehemu moja. Chama anaenda kuchukua mpira hapa, anaenda kuchukua mpira pale. Kwa hiyo ukiona akili ukimfuata unajua umepotea sehemu yako.
Nakuwa kama mtego.
Kwa hiyo shida kubwa tukitaka kuwini stick sehemu yako, kwamba sehemu zote ambazo zitahangaika hangaika hangaika, lakini main point tunataka kufika golini, wewe si kiungo, kaa sehemu yako. Mpira utakuja tu pale ili upite. Sasa mpira wewe utakupitaje uende kule? Labda watumie huko upige cross na lakini Chama ni hatari.
Mechi gani unaikumbuka ya Chama ambayo pia ukikumbuka unasema yalinisumbua sana?
Mechi ambayo nakumbuka ya Chama ni ya Taifa, ila Mkwakwani Chama hajawahi kunisumbua. Ila Taifa nakumbuka alinisumbua. Taifa unajua kila mtu pale anakuwa Taifa alinisumbua. Kumbuka.
Sawa. Hao ni wachezaji ambao wanakusumbua sana ambapo unakutana nao. Kuna tetesi. Hii nimepata tabu kidogo kulizungumza. Kwa tetesi sasa hivi ni dirisha la usajili. Watu wanajiuliza Mtenje ni kapteni wa Coastal Union. Amecheza kwa muda mrefu. Hivi sasa yupo Dar es Salaam. Mtenje anaenda wapi? Kwanza tuweke sawa mkataba wako na Coastal Union, lakini pia kuna tetesi zinasema kwamba vigogo wawili wa hapa Dar es Salaam, vigogo watatu hapa Dar es Salaam, Simba, Yanga na Azam FC wanaitaka saini yako. Ili pia utaliweka sawa, lakini pia na vilabu vingine ambavyo vinahusishwa kukuwania wewe. Swala la mkataba na Coastal Union, lakini pia na kuhusishwa na tetesi za usajili lipoje? Uzuri wewe mwenyewe leo hii upo.
Kwanza ni watoe wasiwasi. Mimi bado nina mkataba na Coast mwaka mmoja. Umebakia na umezungumza kwamba wanasema kuna tetesi, sio? Wahenga wanasema lisemwalo Lipo, kama halipo Kuja.
linakuja.
Na always mtu anacheza mpira ili usucceed. Na always mtu anafanya kazi, end of the day usucceed, sio? Kwa hiyo hakuna mtu ambaye akatai ofa. Au nini anakataa ofa. Hakuna mtu ambaye apendi sometimes kubadilisha badilisha mazingira, upepo nini, au sio bwana? Unapokaa nyumbani muda mrefu lazima utoke nje kidogo uangalie jamani kuna nini kinachojiri, sio?
Kuna nini huko
Maisha ndio yako hivyo. Nafikiri hapo nimekujibu tu hivyo nahisi. Yes, of course.
Mwanamichezo, umekuwa ni wakati wangu mzuri wa kupiga story na Captain Mtenje Juma Albano JR, kapteni wa kikosi cha Wanamangush wagosi wa Kaya Coastal Union kutoka kule Tanga. Amefika hapa, tumepiga story nyingi kumhusu yeye, maisha yake ya soka, vitu gani anavikumbuka sana kwenye soka, vitu gani hatovisahau, lakini pia tumepata nafasi ya kuvigusia vitu ambavyo anavifanya nje ya mpira wa miguu. Bila shaka kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa umejifunza mengi na mengi ambayo umetamani kuyajua kupitia Mtenje Juma Albano, umeweza kuyajua na umekwisha yafahamu. Hii ni Mpenja TV. Kawaida yetu ni kuzungumza michezo, tunadhaminiwa na Bopak Latest Movies and Series. Kwa hapa Dar es Salaam unawapata Kinondoni Studio pamoja na Sinza Madukani, lakini pia Mwanza pamoja na Dodoma unapata movie kutoka kwao. Mimi naitwa mtaalamu Jade Aziza Ali Shentembo, niko na director Justin. Nikutakie tu wasaa mwema sana wa kutazama vipindi ambavyo vinaendelea hapa Mpenja TV, lakini kwa hivi sasa sina la ziada.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow. Oh, in! Wow.